Hello guys, karibu sana katika channel yako hii kuendelea kupata tricks mbalimbali zinazohusu masuala ya teknolojia, applications mbalimbali, YouTube pamoja na masuala ya editing. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze wewe ambaye haupendi kusumbuliwa endapo simu yako inakuwa unaendelea kurani vitu vyako mbalimbali na umekuwa ukipata simu nyingi sana au notification zinaingia kwa wingi na hautaki kuzipata hizo notification kwa wakati huo endapo unafanya swala lako muhimu. Hii sio njia ya kuweka silent, hapana. Hii ni njia ya kuweka do not disturb. Utofauti wa setting hii ni kwamba una uwezo wa kuseti time kwamba nataka ianze sasa hivi, baada ya dakika 15 setting hii iwe imeondoka na simu yangu irudi katika upande wake ule wa kuendelea kupokea simu, kuendelea kupokea notification zako kama kawaida. Baada tu ya kuwa umeactivate hii setting, itakuwa na kazi ya kuzuia sound, vibration, pop up notification sounds zile ambazo zinakuwa zina pop up hata kama simu yako itakuwa ipo offline. Kuseti pia kuzuia simu kuingia, na atakayepiga ataambiwa aweke voicemail au kumpa ujumbe wa kuwa simu yako haiko hewani kwa wakati huo, na wewe baadaye utakuta missed call katika simu yako, ni nani ambaye amekupigia kwa wakati huo, simu ikiwa katika setting ya no disturb. Ili vyote hivi viweze kufanya kazi katika hiyo setting, inatakiwa Android version yako iwe kuanzia 9 na kuendelea. Twende sasa nikakuonyesha jinsi gani unaweza ukaseti na ukaactivate hii setting. Ukiwa katika menu ya simu yako, bonyeza faili la setting. Baada ya kuingia setting, shuka, tafuta sehemu ya sound. Bonyeza hapo sehemu ya sound. Utaona hapa katika mfululizo wa hizi setting hapa, utaona sehemu imeandikwa do not disturb preference. Bonyeza hapo. Baada ya kuingia katika eneo hilo, utaona kuna sehemu imeandika priority only allows. Hapa wanasema utakavyohitaji wewe kuvipa kipaumbele utaviseti hapa. Kwa hiyo utabonyeza eneo hilo. Utaona hizo priority, kuna reminder. Kama hutaki reminder, yani inakukumbusha, utazima hapo. Event, matukio mbalimbali uta stop, ila ambayo imejiweka kivuli hii alarm ndio itakayokuwa ina ring kama kawaida, lakini unaweza pia ukazuia kwenye upande wa kuactivate. Tunakuja chini hapa, kuna sehemu imeandikwa message. Message tumeweka 8. Unaweza ukabonyeza hapo ukachagua sasa, je, message ziwe zinaingia au hautaki message. Inasema hapa from anyone, from contact only, from starred contact only. Kama kote hutaki unaweka nane hapa, sitaki message yote iwe inaingia wakati huu nimeweka no disturb. Kuna calls hapa. Ukibonyeza kwenye calls na yenyewe ina option kama zile zile, from anyone, from contact only, from starred contact only, none. Unaweka nane hapo. Kisha utakuja chini hapa kwenye sehemu muhimu sasa, inakwambia repeat callers. If the same people calls a second time within a 15 minutes period, allow it. Anasema kama kuna mtu atakuwa anakupigia ndani ya dakika 15 pasipo na kupumzika, basi huyo naye unaweza ukamseti hapa hiyo simu yake isiwe inaingia tena. Kwa hiyo unaweza ukapress on ili kumzuia mtu atakayekupigia kwa mfululizo ndani ya dakika 15. Kwa hiyo utaseti hapa. Baada ya kuwa umeseti hapa, unaweza ukakata tu. Kisha katika upande huu wa kushusha panzia, au unaweza tukasema ku scroll up up. Uta scroll up kisha utavuta tena, utaona sehemu hii hapa imeandikwa do not disturb. Hapa ndipo kwenye kuactivate sasa, utabonyeza hapo, kisha utakuja kuactivate zile ambazo nimekwambia, ukitaka alarm only au ukikataa alarm only, ukaenda kwenye priority hapa itakwambia yale machaguo yako, kisha utakuja chini hapa uta set time sasa, kisha ukaanza kuchagua muda ambao unataka, kama ni kwa lisali moja au kama chini ya lisali moja dakika ngapi hizo, dakika 30, uta set time yako kama dakika 15, kisha utabonyeza done kwa activate. Na baadaye tuone sasa ile symbol ambayo itatokea hapo ikionyesha hiyo no disturb. Kama unaweza kuona, hii ndio symbol ya hiyo no disturb ikiwa inaonyesha kama alama fulani hivi ya minus. Yes, hiyo ndio sign ya no disturb na ni tofauti kabisa na silent. Kwa hiyo utakuwa tumeactivate hapo na mpaka muda huo utakapofika ndipo itakuwa inaondoka yenyewe automatically. Yes, ni maelekezo ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent TZ. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kupata tricks mbalimbali zinazohusu masuala ya tech. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Tukutane baadaye.